Karibu Tuzo Online.
Simba na Vodacom. Lakini vile vile tunaye mwenyeji wetu, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ndugu Imani Kajuna, ambaye yeye ndiye ambaye ametualika hapa hii leo. Yapo makundi mengi ya wanasimba kutoka sehemu mbalimbali ambao tumewaalika hapa kuja kushuhudia ukubwa na umuhimu wa tukio hili. Kwa wingi wao itakuwa ni ngumu kutaja mmoja baada ya mwingine, lakini nipende kutambua na kuthamini wale wote ambao tumewaalika kutoka matawi, kutoka makundi mbalimbali ya Simba Sports Club. Jipongezeni kwa kufika. Upande wa Vodacom ambao tunakwenda hii leo kutangaza umoja wetu baina ya sisi na wao, wakiongozwa na Bi Grace Chambua ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom. Lakini tunaye vile vile Athumani Mlinga, yeye ni mkurugenzi wa IT. Yupo vile vile mkuu wa kitengo cha huduma za ziada na kidijitali Bwana Goodluck Moshi. Tunaye vile vile mkuu wa kitengo cha biashara na masoko dada Aileen Mena. Na mwingine kutoka Vodacom ni mkuu wa idara ya mikakati ya teknolojia na uhandisi wa program Bi Cleopatra Mukangara. Nafahamu Vodacom wako wengi, kwa wale wote ambao wanawakilisha upande wa Vodacom, jipongezeni kwa kufika hapa jioni ya leo. Lakini vile vile ukumbini hapa hii leo tunazo mashine zetu mbili ambazo tumezitambulisha wiki hii. Mashine moja GR, niliwaambia kuna mtu anakimbia kama treni ya umeme. Huyo mtu tuko naye hapa, anaitwa Joshua Mutale. Huyo mtu ana hatari vibaya mno, nitawaeleza sifa zake baadaye. Wanasimba wamenikataza nisisifie watu na inanikaba, kwa nasema hiyo mashine na balaa vibaya vibaya. Lakini tunaye vile vile MVP wa ligi ya Ivory Coast Bwana Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio mashine ya balaa vibaya mno. Nikuhakikishie tu Dr. Ndumbaro, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, lakini hujawahi kuona mchezaji kama Bwana Ahoua. Utamuona Simba Day. Ndugu zanguni, karibu. Leo ni siku muhimu mno baina ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Kwa wale ambao tuko kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu, tunafahamu mchango wa Vodacom kwenye sekta hii ya michezo, especially sekta ya mpira wa miguu.